Ni katika stesheni ya TAZARA jijini Dar es Salaam. Jambo TV imefika hapa leo siku ya Septemba 4 mwaka 2024 baada ya kupata taarifa ya kwamba abiria waliokuwa wanasafiri kutoka jijini Dar es Salaam kupitia Morogoro kuelekea Mbeya na maeneo mengine wamekwama kwa zaidi ya saa 10 na kitu, kwa sababu kuanzia majira ya saa 5, saa 6 hadi saa 7 jana mchana waliahidiwa wangeanza safari katika eneo hili, lakini isivyo bahati mpaka hivi sasa tunazungumza ni kwamba wamekwama katika eneo hili na hawajui mustakabali wao ukoje. Wanasema ya kwamba licha ya kwamba waliahidiwa wangesafiri majira ya jana mchana, lakini imekuwa tofauti na hawapati maelezo ya kina kutoka kwa viongozi husika. Baada ya kupata maelezo hayo, tumezungumza na baadhi ya abiria ambao tumewakuta katika maeneo hayo na wamethibitisha kile ambacho kimejili.
Mimi naitwa Adamu Hindi, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, lakini nasafiri naelekea Morogoro. Hapa tangu jana, kwanza juzi tulikata tiketi asubuhi na tukaambiwa jana tuje majira ya saa 6 tutasafiri. Na tulipowasili saa 6, ile kufika tu TAZARA tukakuta kwamba nani imebadilika ratiba. Tukaambiwa kwamba treni litaanza safari kwa sababu imepata dharura kidogo, halijaingia, tutaanza safari saa 4 ya usiku. Basi tukaamua tusubirie mpaka saa ngapi? Saa 4 ya usiku. Tulipofika saa 4 ya usiku tena ilipokuwa kama yani saa 3 inaelekea saa 4, ikapita tena tangazo kama iliyopita sasa hivi. Tukaambiwa kwamba kuna dharura, kuna mabehewa kadhaa, sijui ni mabovu yanafanyiwa check up, afu baada hapo tutaambiwa muda gani tutakaotoka. Basi tukawa tunasubiria. Tumesubiria mpaka saa 10. Saa 10 ikaletwa tena tangazo kwamba inatakiwa tupande kwenye mabehewa. Basi tukatolewa ndani kuletwa huku. Kuletwa huku hiyo saa 10 tumeingia, hamna kitu chochote kinachoendelea. Kimya. Mpaka saa 1. Saa 1 watu wakaanza kutoka sasa nje kuangalia shida ni nini na tupate ufafanuzi wowote. Kwenda huko kila sehemu pamefungwa. Tukijaribu kwenda labda ofisi fulani ili twende tukazungumze kwamba tatizo ni nini, kila ofisi imefungwa. Basi wananchi na isitoshe pamoja na abiria tukawa tumeona kwamba hii ni jambo ambalo sio sawa. Kajaribu kuwasiliana na kiongozi, tuliona kuna kiongozi mmoja, askari mmoja
Naomba wai wanaweza kachelewa.
anaenda hivi, basi tukazungumza naye akasema tusubiri. Baada ya muda tukakuta kimya tena, mpaka ikafikia watu tukaanza kuomba msaada sehemu mbalimbali.
Naitwa Justina Ngulukila, nimetokea Kigogo naelekea Ifakara. Tumefika hapa toka jana saa 7 mchana tumeambiwa tufike hapa treni. Tumefika saa 7. Haya, saa 7 ametuambia saa 4 ya usiku. Saa 4 ya usiku tena wametuomba radhi. Wamesema nani treni na nani inarekebishwa sijui mpaka saa ngapi. Tumekaa mpaka saa 10 ya asubuhi. Saa 10 ya asubuhi tumepandishwa humu, tumeingia humu. Kuingia humu wametuambia tena nani mpaka saa 5. Kwa hiyo saizi hapa ndo tupo hapa tunasubiria. Hatuelewi.
Na kwa ujumla sasa pengine sasa nyinyi ni kitu gani ambacho pengine mnaweza kaieleza serikali kutokana na kadhia hii ambayo mmeipata kwa tangu jana mpaka hivi sasa na mjui namna wa safari?
Serikali tunaomba nani waangalie nani wafanyakazi wa hapo inavyokuaje, mbona nani hamna hata nani utaratibu mzuri unavyoendelea.
Na walivyokuwa wanasitisha wanawaambia sababu ni nini?
Nani waseme sababu, wanasema sijui si kichwa nani kichwa sisi wanafanya urekebisho, sio kipo wapi, sijui wanafanya nani utaratibu wanatengeneza.
Na wewe nimekuona hapa uko na watoto pia.
Nipo na mtoto yule pale, mtoto mchanga kama yule ndo ninaye. Tunasumbua, hakuna hela tena hapa ya kula, tunamaliza hapo hapo tu.
Kwa jina naitwa Masinga Muuvile, natokea Chita, Ifakara, Kilombero. Sisi kuanzia Makambako mpaka unakuja kufika Ifakara, usafiri mkubwa tunaotegemea treni. Tunaomba tu mama yetu kipenzi atuangalie sana kwenye huo usafiri, afanye marekebisho hiyo barabara, kwa sababu hiyo barabara inatutesa, na huo usafiri ndo ambao kidogo bei iko chini tofauti na mabasi. Ndio maana wengi wanakimbilia huku kama ni msaada kwenye upande wa serikali. Sasa tunaomba tu serikali iangalie sana usafiri, itusaidie. Naona tunateseka sana wananchi, tunaishi nje na barabara za lami.
Kwa jina naitwa Peter Joseph, ni mfanyabiashara mdogo mdogo Wa Tanzania. Nilikuwa natokea Dar es Salaam naelekea Morogoro, sehemu moja inaitwa Chita. Tuliahidiwa usafiri jana saa 4, sawa. Usafiri jana saa 4, tumekusanyika, watu wametoka mbali mbali, tumekata tiketi zetu, tumefika hapa sehemu ya tukio saa 4 imefika, tukapewa udhuru kidogo kwamba tusubirie mpaka saa 5. Tukakaa mpaka kwenye saa 5, tulivyofika mpaka kwenye saa 5 kukaa hakuna kinachoendeleka. Tukakaa tukakesha kutoka kwenye saa 4, kuna wengine waliokuja mapema, tukakesha mpaka saa 10. Tumefikia hapa, tumefika hapa mpaka saa 10. Kufika saa 10 asubuhi tukafunguliwa kule, tukaja kuletwa kwenye mabehewa. Tulipofika kwenye mabehewa safari haijaanza pia. Tukabakia kukaa kwenye mabehewa. Kuna watoto, kuna kina mama, kuna watu wazima, kuna wajawazito, kuna watu wameishiwa pesa, hawana pesa, kuna wafanyabiashara kama sisi tuna mizigo yetu ya biashara na tunafanya biashara kwa oda. Kwa hiyo kwa kifupi, uongozi wa TAZARA hutujali sisi kama wateja wake. Sawa? Na kikubwa mno kwamba inaonekana kama wameshindwa, basi wangekuwa na kikubwa mno kama kuna kuwa na marekebisho. Kinachohitajika kibinadamu ni nini? Ni taarifa. Wanachokifanya wao hawatoi taarifa. Wanafanya wao jinsi gani wanavyoongelea wao ndio hivyo hivyo. Kwa kifupi, na swala hili sio leo kwa usafiri wa TAZARA, sio jana wala leo. Swala hili lipo sana sana, swala hili lipo sana, si kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na wala sio kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam. Yaani kwa kifupi, gari hii haina ratiba maalumu. Kwa hiyo kama kuna viongozi watasikia swala hili, tunamuomba miundombinu ya usafiri mwenye mamlaka yake ajaribu kulifuatilia. Tuna imani serikali ya sasa hivi akili nyingi wapo kwenye standard gauge, lakini wasiangalie tu standard gauge, waiangalie hata hii itayo inaingiza mapato. Kuna wafanya biashara wanafanya biashara na tunafanya mapato, tunatereshana muda. Muda ni kitu kimoja, mali time retail. Bila kujali muda tuwezi kuwa na maendeleo, na ndio maana sisi tunaweza kupambania huu msafiri ni umuhimu, hasa kwa hii njia ya Ifakara Morogoro ni muhimu kutokana na barabara yetu kule ni mbovu, ushafahamu, na kuna mizigo, hii njia inabeba sana mizigo, sawa, na wafanyabiashara wengi wanabeba kutumia hii njia. Kwa hiyo kikubwa mno serikali mwenye miundombinu yake na mwenye mamlaka yake ajaribu kufuatilia huyu usafiri. Tuna changamoto, tunateseka kwa sisi wafanyabiashara hasa kwa njia ya Morogoro pamoja na wakazi wake. Morogoro da Mbeya, Mbeya huku tuna tatizo sana la gari hili. Ndio Asante.
Asante sana.